Yuboxtv.
Nafikiri mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa kubwa. Kwanza ni maandalizi, pia ni kuweza kuwa tu na umakini, kwa sababu mchezo kama ule ulikuwa mkubwa, timu kubwa. Kwa hiyo tumeandaliwa vizuri kisaikolojia, pia kimazoezi, tulikuwa tupo vizuri timamu.
Kibu Denis, mlikuwa kwenye hali gani wakati ambao mnajua mnaenda kucheza Algeria ugeni tena kama ile, mlikuwa kwenye hali gani kama wachezaji?
Ilitusaidia sisi kuweza kufanya vizuri na kujituma kwa 100%. Pia wachezaji wote tulikopo na tayari, niseme tulikopo na tayari wa kufanya kitu kikubwa kama kile mlichokishuhudia wenyewe.
Baada sasa
Kibu, ilikuwaje ya baada ya tumefanikiwa kufuzu? Manake tumecheza, tulienda na game plan kwa maana tuzuie ili tuweze kupata alama moja na Mungu akatubariki tumeweza kufanya hivyo. Ilikuwaje moment hiyo kwa kuhakikisha kwamba mnatekeleza ile nani?
Momenti iliyokuwepo ni kwamba ndo kama ulivyosema kwamba kwenda kutekeleza kile tulichoambiwa, kwamba ilikuwa ni maelekezo na tulicheza kwa maelekezo pamoja na juhudi binafsi, tukaweza kujituma wachezaji sisi kama wachezaji kwenye pichi. Kwa kilichotokea ndo kile mlichokiona wenyewe kwamba tumefight, tumepambana tukaweza na kuqualify.
Timu yetu sasa hivi imejaa vijana wengi sana, nyinyi wakina wachezaji wakina Dickson Job, Miroshi, Novatus Dismas.
Vijana ndio taifa la kesho na vijana ndio wanaibeba. Kwa hiyo vijana tunaonyesha kwamba tunaweza na tunapambana kuifikisha mbali zaidi taifa letu.
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii bwana Kibu, jana watu wamekuposti sana, wamesema waliokuwa na kuzi yake wanapaswa msamaha. Wewe una kitu gani unawaambia wale watu waliokubeza na sasa kusifia na wamekuposti sana?
Mi nashukuru kwa kila kitu. Sina zaidi ya kushukuru kwa kila kitu.
Shukrani.
Asante.